Naam, na tayari tulimaliza mazungumzo na mwenyekiti wa kina mama, na kwa muda huu nipo na kiongozi mwingine ambaye yupo mbele ya kamera anatamani kuzungumza na nani, na baada ya hapo atasema cheo chake ni kipi. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Martha Samuel Athumani. Mimi ndiye katibu wa wanawake wa EAGT mjini Kati.
Wow.
Mimi nafahamu.
Okay, katibu, nadhani tuko mbele ya kamera, watazamaji wanatamani kujua sasa, kwa siku ya leo mmekuwa na tukio moja kubwa sana ambayo tayari mwenyekiti alieleza, lakini natamani pia kusikia kutoka kwako.
Ndiyo.
Mmebeba zawadi hii, zawadi mmeiandaa kwa muda gani mpaka leo kuifikisha hapa?
Na zawadi hii tumeiandaa zawadi hii lengo na kusudi kufanya wepesi, kumrahisishia baba yetu wa kiroho anayetufundisha sisi, anatupandia vya rohoni, na Biblia imesema wanaotupandia vya rohoni na sisi pia tuwapandie, lakini tumeona kwa leo tufanye jambo hili na tunamwamini Bwana atatusaidia zaidi.
Tuwapangie. Wow. Mimi nadhani sina kingine zaidi cha kuzungumza. Wale ambao wameweza kutoa, kiukweli wameweza kutoa pesa nyingi sana, milioni 1 sio kitu kidogo sana, lakini pia nyuma ya hiyo milioni 1 ikasindikizwa tena zawadi nyingine kwa ajili ya kuso. Na kwa siku ya leo sasa, kwa hayo umejifunza nini kutokana na ibada ya leo? Leo tumekuwa na ugeni pia.
Namshukuru Bwana. Yani iko siku tutaviacha. Kwa sababu hiyo tunapaswa vitu vyetu tumtumikie navyo Bwana, ili kusudi siku moja tutakapoenda kule mbinguni tutavikuta, maana Biblia imesema hazina yangu ilipo, hapo ndipo moyo wangu utakapokuwepo. Kwa hiyo tumejisikia vizuri sana kwa maandiko hayo. Pia mtumishi wa Bwana huyo aliye wanawake wengine pia mmoja, mnapokuwa makanisani mjitahidi sana kubali kutulia kwenye vyama vya wanawake. Huko kuna mambo mazuri, tunafundishwa kupika kwenye chama, tunafundishwa mambo yote ya ndoa, tunafundishwa kutandika vitanda. Kuna wakati kweli tumeolewa ni kwenye vikundi hivyo, kwenye chama cha wanawake mtapata mambo mazuri na wanaume watajisikia vizuri kuwa na wewe, mume wako atajisikia vizuri akiwa na wewe, hivyo atakufurahia mwanamke. Nikutie moyo, fanya hivyo na Mungu atakubariki.
Wow. Mungu akubariki sana, niwatakie kila la heri na siku njema.
Amen, amen, amen. Barikiwe sana, barikiwe sana mtumishi.
Amen.